La gharama. Kijana huyu anakwenda kama nani? Anakwenda kama Beka Flavour.
Kwenye mavazi ni zero.
Ona, umesikia? Au anakwenda kama Malomboso.
Creativity mbovu. Tumekuwa ya moto bendi hapa sasa. Nyimbo gani ile? Nani ilikuwa nani? Nakuja sasa, nakuja sasa Mbosso, nakuja sasa Mbosso.
Sasa nifungue ndani naweka nini? Si design uko naye hapo kwani?
Sikia. Sikia, nakuja sasa Mbosso. Kazini niende, nirudi na sembe robo.
Kama ni singlendi nipe, si nikwambie ufanye kitu ndani.
Nachotaka unipende, nipunguze.
Wewe achana mimi basi na wewe. Nipe sasa hiyo nivae.
Au kwa sababu kaushi yako nyeusi.
Oh, yeah. Meneja naye anataka kuwa design.
Bwana, bado ni mpambano chanya kati ya Ibraah na Vanilla, na haya yote yanatokea basi na muonekano wa utendaji kazi baina yao. Huyu wa Konde Gang anajivutia kampo upande wake, lakini huyu wa Kings Music naye hivyo hivyo, wote kwa pamoja wanapambania kitu kimoja. Ukijaribu kufuatilia basi ni comment kubwa inayohusisha basi mavazi, lakini pia wameongelea pia swala zima la dress code, hususan aliyefanya juhudi zote hizi basi kulingana na jambo ambalo linaonekana mbele yangu basi ni Vanilla. Vanilla ni mmoja kati ya mtu ambaye alizingatia swala zima basi la maendeleo ya mavazi, lakini mavazi katika video yake, ili video yake basi iwe nzuri. Lakini Ibraah anavyosema hapa basi Vanilla amepoa. Inatambulika kwamba yawezekana basi katika video mtu akawa anachanga, wawili wanza wakawa wanachanga bana, basi mimi nitashika pati hii, utashika pati hii. Basi pati ambayo alishika Vanilla katika mziki na katika mavazi basi inaonekana kwamba ni pati ambayo imeleta mtafaruku mkubwa sana. Ibraah anaonekana kwamba kutokuridhishwa na kile ambacho kimefanyika na msanii mwenzake Vanilla katika swala zima basi la kusimamia mavazi, basi wote kwa pamoja wameonekana kama ya motobendi, yani wanalalamikia kile ambacho kimeonekana katika swala zima basi la video. Muonekano wao wamesema kwamba inaonekana kama kwaya na sio wasanii. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.